Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Tris Magno, Inkryptus Marketing Director, Blockchain Enthusiast. Karibu kwenye channel yako pendwa kabisa ya Inkryptus Blockchain Academy. Channel ambayo kazi yetu sisi ni kukuletea karibu misingi ya uelewa kuhusu utandawazi pamoja na teknolojia ambayo inakuja kwa spidi ya blockchain. Kwa kama kawaida, leo hii tutakuwa na sarafu mojawapo ambayo tutaizungumzia, ambayo tutaichambua kwa ufupi. Kama tunavyojua hapa huwa hatuendi deep inside, but huwa tunajitahidi kuchambua na kutoa vile vitu vya msingi ambavyo mtu unaweza ukafanya maamuzi kuweza kuielewa kwa kiasi chake. Lakini kama ukitaka kupata maelezo zaidi in details, kama kawaida namba zetu za simu ziko hapo, unaweza ukafanya booking kwa ajili ya session kuweza kuelewa zaidi kuhusu vitu tofauti tofauti katika ulimwengu wa teknolojia ya blockchain. So leo hii tutaenda kuzungumzia sarafu moja ambayo inaitwa Biswap. Biswap ni sarafu ambayo inamilikiwa na decentralized exchange ambayo inaitwa Biswap hivyo hivyo. Kwa hiyo ni Biswap token ni utility token inayomilikiwa na decentralized exchange ambayo inaitwa Biswap. Na hii Biswap decentralized exchange imejengwa specifically kwa kutumia blockchain ya Binance peke yake. Kuna some of the decentralized exchanges huwa zinajengwa na blockchain hii, lakini baadaye wanakuja wanaongezea, wanajenga bridge, wanatengeneza. Kwa mfano ukiangalia kama Pancake ilitengenezwa na Binance peke yake, lakini wakaja wameongeza Ethereum, wameongeza Polygon etc. So the same applied kwa Biswap yenyewe imejengwa specifically kwenye blockchain ya Binance Smart Chain. Na Biswap ni moja kati ya platform kubwa sana kwa sababu ecosystem yake ina comprise sehemu nyingi sana. Ipo kwenye mambo ya GameFi, ipo kwenye mambo ya NFT, ipo kwenye mambo ya Launchpad, mambo ya betting, lottery, iko katika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ina ecosystem kubwa sana ambayo utility token yake huwa ni nini? Ni Biswap. Na ukiangalia hii Biswap exchange au decentralized exchange, ukiangalia kwenye kiasi cha pesa ambacho kinakuwa locked, TVL, total value locked, ukienda kwenye zile decentralized exchange ambazo zimejengwa katika mfumo wa Binance Smart Chain utaikuta iko namba moja, namba mbili, yani inaanza Pancake inafuata Biswap. So ni moja kati ya decentralized exchange ambayo ina pesa nyingi sana kwa sababu total value locked so far mpaka sasa nadhani ina range kwenye dola milioni 200 plus. Na katika DeFi platform zote Biswap inashika nambari 30. Yaani tunavyosema DeFi protocol zote maana tunazungumzia farming pools, decentralized exchange, zote zote ambazo zinahusika na mambo ya DeFi. Inashika nafasi ya 30. Ziko nyingi sana lakini Biswap inashika nafasi ya 30 na ikiwa na TVL au total value locked ya dola milioni 200 plus. Na hii decentralized exchange inasifika sana kwa kuwa na fees chache sana kwenye transaction zake. Yaani when you speak of transactions, fees za Biswap kwenye trading zake zina range 0.1 to 0.2%, which is very favorable. Kwa hiyo inatengenezea demand ya watumiaji inakuwa kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo hii ecosystem ya Biswap si kitu ambacho tutaenda kuizungumzia sana leo. Leo tutaenda kuzungumzia utility token yake, kwamba kama kawaida tumesema tutazungumzia token tofauti tofauti na namna ambazo utavitumia na kuangalia kama ni worth it kwa hiyo token kuweza kuwa inatumika katika shughuli tofauti tofauti na kukuwezesha wewe labda kuweza kuvutiwa na kufanya investment kwenye hiyo digital asset. So session inayokuja sasa tutaenda kuzungumzia tokenomics ya Biswap token. Ni token ambayo inamilikiwa au ni utility token ambayo inakuwa ipo owned na Biswap Decentralized Exchange ambayo imejengwa katika mfumo wa Binance Smart Chain, na hii token tumesema inatumika katika ecosystem ya Biswap ambayo ina vitu vingi sana, launch pool, vipo vitu vingi sana actually, vipo vingi sana. Kuna mambo ya launch pools, kuna mambo ya liquidity providers, kuna Biswap farms, mambo ya yield farming hayo, kuna games, kuna referral commission, kuna mambo ya trading. It's having so many things kwenye ecosystem yake to the point kwamba unaona kabisa hii ni moja kati ya platform ambayo iko vizuri. Lakini kama nilivyosema, leo tutaenda kuzungumzia kuhusu tokenomics ya Biswap. So stay there, tunakuja kuzungumzia kuhusu tokenomics ya Biswap. Thank you very much. Okay, welcome back. Kama tulivyosema sasa tutaenda kuzungumzia kuhusu tokenomics ya Biswap ambayo ni utility token inayomilikiwa na decentralized exchange ya Biswap. Sasa lakini kabla hatujaenda kuvunja vunja kuhusu tokenomics ya Biswap, hebu tujiulize nini maana ya tokenomics? Okay. Let's sip of water first and then we continue. So speaking of tokenomics, tunazungumzia muunganiko wa maneno mawili.
Token and economics. Sasa unapozungumzia tokenomics, maana ni muunganiko wa zile features ambazo mtu atatumia kuziangalia kwa ajili ya kuangalia cryptocurrency supply, relation yake, yani relation kati ya supply ya coins pamoja na liquidity iliyopo ili kutengeneza characteristics of demand, kwa sababu that is going to, hiyo ndio itapelekea sasa tunasema ku excel kwa project, kwa sababu ku excel kwa project that means ni kupanda kwa thamani kwa ile sarafu ambayo tunaizungumzia au digital asset ambayo tunainunua. So yale majumuisho ya yale ambayo yatakusaidia kuweza kujua characteristics ya demand ya hiyo digital asset ndio tunaita tokenomics. Na vipengele muhimu sana vya kuviangalia katika mambo ya kuangalia tokenomics, utaangalia mambo ya maximum supply, total supply, transaction fee, circulation supply, total burning, yani kiasi cha coin ambazo zinaunguzwa na kiasi cha fedha ambacho kipo kwenye mzunguko, yani market cap. Now tukienda sasa kuanza kuangalia, kwa sababu tumeshaangalia maana ya tokenomics, sasa tunakuja kuangalia ni namna gani sasa hii tokenomics na vipengele vyake tunaweza tukaichambulia kwenye sarafu au kwenye hii token ya Biswap. So tukiangalia maximum supply, maximum supply ya Biswap ni sarafu milioni 700. That means hiyo ndo hard cap, yani hakuna njia ambayo itapelekea zaidi ya token za Biswap ziwe zaidi ya milioni 700. Hiyo ndo hard cap. Lakini ukienda kwenye total supply, that means kiasi cha sarafu ambacho tayari kimeshaingizwa sokoni ni sarafu 400 milioni 416. Sawa sawa, milioni 416 ni kiasi cha sarafu ambacho tayari kimeshakuwa released. Remember, hizi sarafu za Biswap zilireleasiwa at first wakati inalaunchiwa project zililiziwa sarafu milioni 10 ndio walianza nazo hizo. Kwa hiyo zimekuwa zikiwa released time to time. Kwa mpaka sasa hizi zimekuwa released kama token milioni 416 na zile ambazo zimeshaunguzwa ni token milioni 40 plus, milioni 40 plus. That means inafanya circulation kuwa ni milioni 358 kwa sababu kupata circulation supply ina maana inabidi uchukue total supply utoe na kile kiasi ambacho kimekuwa burned, ndio unapata kile kiasi ambacho kinafanya mzunguko. Na pia mzunguko kamili wa kwenye market unaweza ukapungua, kwa sababu katika hizi token milioni 358 kuna zile nyingine zinakuwa katika TVL, total value locked. Kwa zile pia huwa hatuzihesabu kama zipo kwenye mzunguko pia. Kwa hiyo inaweza zikapungua ukienda kwenye platform za mambo ya trading. Kwa hiyo hapo tukienda kuchambua zaidi tunaweza tukaona kwamba mgawanyiko wa hizi sarafu unatengeneza total market cap ya around kwa saizi, na market cap ina range kwenye kama dola milioni 70 na kitu if I'm not mistaken, 60 na kitu, 70 na kitu, kutokana na market size iko chini. Kwa hiyo total market cap inaenda kama dola milioni 60 70, kwa sababu total market cap unaichukua, unachukua price ya sarafu unazidishia na total circulation, then unapata market cap ni kiasi gani. Kwa hiyo utachukua 0.17 utazidisha na 358 million tokens, kwa unapata kama around 58 or 60 plus million US dollars as a market cap of this token. Sasa kitu kizuri ambacho mimi nimekipenda kwa hawa jamani kwamba wana mgawanyo, kwamba release ya token inatokana na ecosystem yake. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna asilimia 80 ya tokens zinatoka kwenye mambo ya launchpad na launch pools, kwa sababu hii token inatumika sana kwenye mambo ya DeFi. Kwa hiyo unakuta asilimia 80 zinatoka kwa in form of rewards. Kwenye referral program ni karibu asilimia 4.3, kwa sababu watu wakifanya staking kuna zile kwa mfano rewards wanazipata, lakini kuna platform ambazo zinatoa system ya kurefer watu kwamba wewe kufungua account. Hata most of the platform nowadays they use referral program kama system ya kuchavusha growth ya customer base. Kwa hiyo kuna zile referral programs ambazo zinatoaga rewards, kuna asilimia 4.3. Timu ambayo ime develop project ya Biswap wao wamechukua asilimia 9 ya supply nzima ya sarafu zote. Alafu kwenye mambo ya insurance, Safu insurance wameweka asilimia 1. Alafu kwenye investment kwamba in case ikitokea labda Biswap community kuna sehemu anaweza akainvest ka benefit back katika ku create ecosystem, kwa mfano kwenye maybe ku expand chains ambazo ni blockchain etc. Basi kuna kama asilimia 5 imetengwa pale kwa ajili ya kufanya investment. Kwa hiyo unaweza kuona kuna distribution nzuri sana, na katika kitu muhimu sana ambacho tunakihitaji kwenye mambo ya cryptocurrency ni burning mechanism. Yani kuunguza token ni very important kwa sababu kuunguza token kwanza kunapunguza volatility ya token, kwa sababu just understand, ku understand tokenomics, moja kati ya vitu ni muhimu ni kwamba tunajitahidi kuelewa kwamba hii token volatility yake itakuwa ni kubwa kiasi gani, kwa sababu ukiangalia volatility sometimes inakuwa ni massive kwenye baadhi ya token kutokana na kwamba ile supply yake inakuwa haimeet au haicorrelate vizuri na kiasi cha liquidity ambacho kipo. Kwa at the end of the day unakuta stability ya bei inakuwa haieleweki, iko too shabby to the point kwamba unaona kabisa kwamba hii token sasa inakuwa It is not promising in the future, especially when we have something called characteristics of demand. Sasa hii sarafu ya digitali ya Biswap ina burning mechanism. Ukiangalia tumesema Biswap ni decentralized exchange, kuna trading features zinakuwa nyingi sana pale. Kwa zile fees ambazo zinakuwa taken pale kwenye ile trading platform, asilimia 50 yote huwa inatumika kwa ajili ya kununua, ku buy back coins and then, I mean, tokens za Biswap, then zinaunguzwa, zinatuma katika address ambayo it's not recoverable. Yani kwamba ukishatuma kwa ni kama una dump the token hazita tena kwenye mzunguko. Kwa hiyo inafanya a permanent removal of the tokens katika circulation ya market. Na pia kwenye performance fee, yani kwamba in case token ikapanda sana kuliko kawaida au ikaperform vizuri, then asilimia 1.99 huwa inajideduct yenyewe, inaenda kutolewa kwa ajili ya kuunguzwa. Kuna zile referral programs ambazo ziko default. Sasa kuna watu wengine huwa wana register account bila kuchukua referral link. Zile reward ambazo wanatakiwa wapate watu ambao wana refer watu, kwa sababu hii account haina referral, then ile referral zinachukuliwa na kampuni au na community ya Biswap, then zinatumika kwa ajili ya kununulia token, kubuy back token na kuziunguza. Pia kuna so many stuffs kwenye mambo ya lottery, kuna kama asilimia 0.1 vipo sehemu nyingi sana ambazo wanakusanya na kuweza kuunguza. Na performance mara nyingi huwa inafanyika weekly, wanaangalia performance iliyofanyika, I mean, ime appreciate bei kiasi gani every week, kuna kiasi kina deduct then kinatumika kwa ajili ya kununua na kuuza token na kuzituma katika address ambayo hauwezi kurecover back. Na let me get a sip of water. Mhm. Kitu kingine cha muhimu zaidi katika hii swala lazima la burning ni kwamba lazima tujue kwamba burning ya Biswap huwa inafanyika quarterly, kwamba kila baada ya miezi 3 huwa inafanyika burning na report huwa inatolewa ndani ya siku 10, japokuwa dates za kufanya burning na kuprovide report sometimes zikabadilika kwa sababu kutokana na vile the community itakavyokuwa inaona, lakini kitu cha msingi ni kwamba burning inafanyika, supply inapungua, ina stabilize bei kwa kuangalia idadi ya coin ambazo zinaingia sokoni, token zinaingia sokoni na liquidity ambayo inakuwa inapatikana with relation to the total amount ambayo inakuwa locked kule kwa ajili ya kuipatia energy au kuipatia stability platform. Na ina maana katika kila baada ya miezi 3 kuna kiasi kinaunguzwa. Sasa the burned amount report yake lazima iwe transparent. Ndio maana tumesema within 10 days of every first month of the quarter inatolewa ripoti ya kuonesha, japokuwa huwa haiko exact date zipi, inaweza ikabadilika kutokana na jinsi ambavyo community itakuwa imeamua kutoa ripoti yake. So that is in short about Biswap. Na hii Biswap kama tulivyosema ina participate kwenye sehemu nyingi. So kwa mtu ambaye anajielewa anaweza akapenda kufanya investment ya digital asset kama Biswap, tunasema kwamba the best thing to do katika cryptocurrencies or digital asset purchase and maintain, I mean, and development ni kwamba you buy them, you multiply them, you maximize them and then you wait for the best price to come while you maximize them. So Biswap ina sehemu nyingi, unaweza ukafanya kwenye mambo ya pool, ya farming pool, yani yield farming. Kuna farm kwa mfano ya BNB Biswap inatoa APY nzuri sana. Lakini pia ukiachana na hivyo kuna mambo ya staking. Hmm? Ukifanya staking kwenye Biswap is really amazing kwa sababu inatoa interest nzuri around 20% per year APY, which is very good. Na ukichanganya na technique yako ya DCA, yani watu unaponunua cryptos huwezi ukawa unanunua tu kama unaenda kununua maembe sokoni. Kuna technique ya kufanya purchase. It's either utumie value cost averaging ama utumie dollar cost averaging. Kwa kutumia dollar cost averaging kwa mimi is my favorite strategy. Halafu unafanya staking. Then man, after halving you'll be speaking a different language kabisa kwa sababu the results will be amazing. Mimi, to be honest, I know there is nobody who has ever beat, yani it's not possible to beat the market. Ninaposema it's not possible to beat the market kwamba hakuna mtu anaweza pinpoint kwamba ikifika pale bei itashuka, ikifika pale bei itapanda na ikawa 100% correct hiyo prediction yake. Na that's why it's called prediction, by the way. Kwa hiyo kwa sababu inakuwa ni vigumu, ndio maana tunatumia technique ambazo zitatusaidia ku leverage, kwa sababu hatujui exactly bei hii itapanda mpaka wapi au itashuka mpaka wapi. So especially kipindi cha kununua, mtu fanya investment, ukitumia DCA itakusaidia kufanya leveraging ya kununua na ku minimize risk na ku maximize profit, then ukatengeneza leverage nzuri ya kwanza count profit mapema. In fact hata kabla ile bei uliyoanzia kufanya DCA haijafika unakuwa tayari ushaanza count profit. Ukijumlisha na rewards ambazo umepata kwenye either kama ulifanya yield farming au ulifanya staking, inakuwa ni perfect. And remember, hizi biashara za kufanya fixed account ya hizi asset kama yield farming na staking zinafanyika katika platform tofauti tofauti, lakini zina terms and condition tofauti za operation. Kwa mfano mimi my favorite, as always you know guys, it's Inkryptus Wallet. Inkryptus Wallet ina provide yield farming pamoja na Na staking. Lakini kwa upande wa staking, hii BiSwap ipo inatoa yield ambayo inaenda around 20 something percent per year. Kwa hiyo ina maana roughly ni kama 1.5 to 2% per month, which is very good percent. Na ukiangalia kitu kizuri zaidi kwenye hii Inkryptus wallet ni terms and conditions zao, wanakuruhusu wewe kuwa na access ya funds zako muda wowote, na kumbuka interest ambazo unakuwa unapewa zinaenda kwa cycle ya masaa 24. So after every 24 hours you have your interest ambao kwa masaa 24 is around 0.07, if I'm not mistaken, percent. So ukilipwa you have a option, unaweza ukaicompound irudi kuendelea kukuzalishia au ukaitoa. Lakini pia hata ile fedha ambayo umeiweka kwenye fixed account iko katika flexible term kwamba unaweza uka cancel contract within 24 hours uka access all of your fund. Remember one thing, kwenye mambo ya DeFi katika platform ambazo ziko legitimate, ambazo ziko vizuri, the only challenge ambayo tunakuwa nayo ni ile we are subjected to price change. Crypto zote ziko subjected kwenye price change. Kwa sometimes unaweza ukanunua sarafu ukaiwekea, maybe umenunua katika bei fulani alafu then baadaye ikashuka katika bei ya chini. Na ndio maana most of the time recommendation kubwa kwa mimi kama blockchain enthusiast ambao wanawapatia watu wengi kutokana na experience yangu niko nayo ni kwamba usifanye investment ya crypto kwa short term target, it's going to hurt you big time because utakuwa kama unafanya betting. Lakini kama unafanya cryptocurrency in term of a long term, you have a big chance. The only thing that you need to know ni kufanya uwekezaji sahihi, especially ku leverage unapokuwa unanunua asset zako vizuri, ili kuweza kutengenezea nafasi nzuri ya kwanza account profit mapema unavyo maximize asset zako, kwa sababu kama tunavyojua sisi tuko concerned sana kitu kinaitwa halving ambacho huwa kinatokea kila baada ya miaka 4 kwa Bitcoin, japo kuna coin nyingine kama Litecoin huwa zinatokea mwaka mmoja kabla ya Bitcoin, although it's still 4 years. Ile huwa ina trigger kwa kiasi kikubwa market, kwa sababu kama tunavyojua dominance ya Bitcoin kwenye market ni karibu asilimia 38. Kwa hiyo kinachotokea kwenye Bitcoin huwa kina affect hizi cryptos nyingine. Kwa at the end of the day unakuta market inakuja ku mash up big time, watu wanaona profit nzuri, lakini hauwezi ukatengeneza profit kwa kwanza kulikimbiza soko kipindi kile kile. You have to do investment mapema, upate assets zako, either ustake au ufanye yield farming au buy na hold, whatever utakavyotaka, lakini ufanye mapema. Lakini the best way to do is to use a valid structure ya kufanya purchase, sio unanunua nunua tu. Tumia DCA, tumia VCA, tumia structure yote, lakini itakayokusaidia ku leverage risk, especially kwenye hii industry ya asset ambayo ina asset zake bei yake huwa ina volatility kubwa. Hata kwa watu wanaofanya stocks purchasing, you better use DCA because it's the best ever. And I think the next class we are going to see how this method can give you a booming result without even knowing how to trade, because it's not about trading. For me, I'm not a fan of trading. I'm sorry, I don't like trading, by the way. It's not something that I like. I know some of the people, they will not like this, but mimi trading siipendi kabisa. Mimi I like things which are not stressing. So yield farming, staking and all that. But when you do investment, you don't just buy. Tumia strategy ambayo itakusaidia ku leverage risk, especially kwenye risk kubwa ya crypto ambayo tunaijua sisi ni price fluctuation. Volatility yake ni kubwa sana. Kwa hiyo inabidi ujue vizuri jinsi ya hizo volatility zikutengenezee faida ambayo utaanza kuicount mapema before even the price that you bought is. Na kitu kizuri kwenye the DCA ni kwamba some of the tokens zinaweza zisirudi bei ile ambayo ilikuwepo kutokana na changamoto. Kwa mfano Ripple nakumbuka halving ya mwaka 2016 ilifika dola 4, lakini halving ya mwaka 2020 imeishia dola 2, na the main reason is because the usability ya hii token pamoja na platform yenyewe kiujumla ilikuja watu wakuja kugundua kwamba it's not 100% decentralized, so ilipunguza depreciation kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba ni kuielewa project, kuelewa tokenomics vizuri, kwa mfano kuelewa kuhusu how the operation of the project is running na usability ina create the characteristics of demand ambazo zitakusaidia kujua kama hii token future yake inakuwa ina tengeneza wateja wengi ama la. So that's it, ladies and gentlemen, usisahau kwenda kwenye Play Store na App Store, download Inkryptus wallet kwa ajili ya mambo ya staking, yield farming kwa terms and conditions ambazo ziko very flexible. Na token kama BiSwap ambayo tumeweza kuiangalia hapa ni token ambayo inamilikiwa na decentralized exchange ambayo inaitwa BiSwap hivyo hivyo, ambayo ni namba 2 katika zile decentralized exchange ambazo zimejengwa katika mfumo wa Binance Smart Chain, lakini pia ni namba 30 katika DeFi protocol zote duniani ambazo zipo so far kwa saizi, ambazo ukirank kutumia TVL, total value locked, unakuta kabisa BiSwap wana zaidi ya dola milioni 200 plus ambazo zimelokiwa kama mfumo wa staking etc. Kwa hiyo it's one of the best asset I can advise because kwanza ina bei ndogo, it's not even $1 yet, it's 0.17. So unaweza ukatumia kiasi kidogo kupurchase hizi assets na zikakuletea faida kubwa kwa sababu ya tokenomics yake ambayo iko promising na pia community yake jinsi ambavyo iko kubwa, na pia hata hizi burning mechanism pia wana stabilize bei ya hii sarafu Vizuri. So thank you very much, ladies and gentlemen. See you next time. This is Trizmagno. Bye.